Naam, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja. Mbele yangu niko na Dossa wa Young Africans. Dossa, heri kamdusu.
Heri kwema.
Uzima upo?
Upo?
Heri kabisa.
Safi.
Familia njema.
Njema.
E bwana, tuanzie hapa. Mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara umeendelea weekend hii. Jumamosi nilimshuhudia Young Africans na jana nilimshuhudia mnyama Simba Lunyas. Tuanzie hapa ambako damu bado haijapoa Dossa, kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Clatous Chota Chama mara ya tatu mfululizo anabeba tuzo bora ya mchezaji bora wa mchezo. Dossa, vipi tena?
Inakuwaje?
Heri.
Mambo mazuri. Bwana, swali sijalisikia, alikuwa anamwangalia ndugu yangu Fabia.
Bwana, tuanzie hapa ushindi wa jana wa mnyama goli 4-0. Tuanzie hapa, man of the match Clatous Chota Chama, ubora wake anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni top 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 ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa Simba Sports Club.
Chama anaendelea kutoa darasa huru la mpira wa miguu Tanzania. Chama anaendelea kuwa ni kivutio cha wana mpira miguu. Yes. Chama anaendelea kuwakumbusha vijana mambo aliyofanya na mambo anayoyafanya na mambo atakayoyafanya. Kwa hiyo kwangu mimi Chama sio story kubwa. Na ujua ubora wake, na ujua uwezo wake, lakini vile vile najua Chama ni mtu wa namna gani.
Unajua wapo watu walimbeza Clatous Chota Chama,
Chama ni mtu wa namna gani. Kila mtu ana maoni yake, lakini kwangu mimi mmoja ya mchezaji bora ambaye amewahi kupita kwenye ligi yetu ni Clatous Chota Chama. Yes, namna alivyocheza, namna alivyochangia ligi yetu, lakini vile vile ni namna ambavyo anakwenda kuwapa motivation baadhi ya wachezaji ambao wanakuja kwenye ligi yetu, wanakuja kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo mimi naendelea kusema ili umshinde Chama ni lazima upelekwe kwenye leja ya wafungaji kwenye CAF Champions League. Ili umshinde Chama ni lazima na wewe uhakikishie Watanzania kwamba Chama aliwahi kuwapa Simba ubingwa mara tatu mfululizo. Chama aliwahi kuwapeleka Simba hatua kubwa za CAF Champions League, lakini vinginevyo itakuwa ni kutwanga maji tu kwenye kinu. Chama tabaki kwa Chama, wengine watabaki kwa wengine.
wako wengine wanataka kumfananisha Chama pamoja na Pacome Zouzoua, wanaingia mbali saizi, wanamfananisha Chama na Allan Okello.
Jana nimeangalia El Clasico. Nimefuatilia ni mchezaji gani ambaye amewahi kuchukua tuzo mara tatu mfululizo. Jibu hakuna. Jana ni juzi tena nikaangalia ligi kuu ya Uingereza. Ni mchezaji gani? Jana, yes, jana. Ni mchezaji gani ambaye amechukua tuzo mara tatu mfululizo? Nikamwangalia Declan Rice, Grealish, Bruno Fernandes, hakuna. Lakini nikaja Tanzania nikamwangalia Clatous Chota Chama, nikamwangalia Faisal, nikamwangalia Allan Okello. Jibu likabaki ni Clatous Chota Chama peke yake. Kwa hiyo ukimzungumzia Chama unahitajika kuwa na heshima kubwa kwenye mpira wa miguu.
Ukimzungumzia Chama
Kwamba
Ukimzungumzia Chama unahitajika heshima kubwa sana ya mpira wa miguu. Na tuzo ya tatu mfululizo.
hiyo ya tuzo
tuzo tatu mfululizo
duniani Chama peke yake,
Yes.
kwenye ligi kuu,
Nimefanya tafiti. Yaani mchezaji ambaye ameonekana kila mechi mara tatu mfululizo.
si intensive ya ligi haina intensive.
Yes. Ni Chama. Kwa hiyo na ubora wa Chama umeshazungumzwa na watu wengi. Juzi nimemsikia msemaji mmoja anasema Chama ni world class. Maana yake anaungana na mimi kwamba dunia nzima kwenye ile tafiti ambayo nimeifanya hakuna mchezaji ambaye amefanya balaa kama Clatous Chota Chama.
Hapo hapo nasema kama usimfananishe na Okello, lakini
Huku nielewa.
yaani yeye anavyosema yeye kwamba Chama ni bora, lakini usimfananishe na Allan Okello.
Amezungumza Chama ni world class. Wewe umesoma Kiingereza vizuri, unajua maana world class. Ni mchezaji mwenye daraja la kidunia.
Nisikilize.
Amezungumza kwamba Allan Okello ni world class.
Amemzungumzia Chama.
Yeye anasema kama hauna UTI, yani ukichambua vizuri kinagaubaga Allan Okello na Chama, Chama msifie kivyake, Okello msifie kivyake.
Kwa hiyo juzi alikuwa na UTI.
Sasa yeye amefikiria kinagaubaga, yani kiupya.
Alifikiria upya. Kwa hiyo amemuondoa Chama kwenye world class.
Sayansi.
Mtazamo wake, lakini Chama anabaki kuwa darasa la viungo wengi wanaokuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Kuhamia kwa Simba Sports Club katika uwanja wa KMC huenda ukatoa taswira nzuri kwenye zile mbio za ubingwa msimu huu. Bado ana matumaini, alama 5 si haba kumfikia mpinzani wake ambaye yuko juu sana, Young Africans.
Kwanza mnapaswa kuelewa Simba hakukimbia KMC. Simba hakukimbia JKT. Uwanja wa JKT una matumizi maalum.
Matumizi ya kimkakati. Nina taarifa madhubuti kwamba uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo huenda ukatumika kwenye mashindano ya AFCON.
Uwanja
Wa Meja Jenerali Isamuhyo huenda ukatumika kwenye mashindano ya AFCON. Kwenye mashindano ya AFCON. Na ile narudia mara tatu ili mkati.
Kwani
Kwenye mashindano ya AFCON.
Meja Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo mkakati namba 1 wa kuja KMC huenda ukawapa Simba faida moja ya kuwasababisha kufunga magoli mengi kwenye mechi moja, kwa sababu uwanja ubora kati ya uwanja wa KMC na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni tofauti.
Simba kuondoka pale.
KMC utabaki kuwa ni miongoni mwa viwanja bora kuliko ule.
Ndio.
Lakini vile vile mkakati wa pili wa Simba kuja KMC huenda ukawapa pressure wapinzani wake ambaye ni Young Africans kwa namna tunavyocheza kwenye hizi ligi zetu, kwa sababu ligi zetu hizi ama mechi yetu hizi zimekaa sana kitamaduni. Kwa hiyo ukikaa kwenye pressure huenda ikampa faida Simba kuliko mtu ambaye amehozi ule uwanja akiwa kama ni mpangaji namba 1, si ndio? Kwa hiyo inawezekana ni mahitaji hayo, lakini kila mtu ana ubora wake na kila mtu anapata matokeo yake. Vinginevyo ukikaa kwenye mfumo wa pressure unaweza ukapotea kwenye kiwanja chako.
Wanaonekana wamekuja kwa spidi sana, goli 4 tofauti na mpinzani wake ambaye alicheza siku ya Jumamosi alishinda goli 3-0.
Hata mpinzani wake alishawahi kushinda goli 5 pale. Kwa hiyo kila mtu tuacheze mechi zake.
Hata mpinzani wake.
Aliwahi kushinda goli 5 pale.
Lakini bado unawapa Simba na matumaini ya kuwa ubingwa.
Ligi bado ngumu. Nikiangalia features za mechi za Yanga na mechi ya Simba, Simba na features zaidi kuliko Yanga. Kwa hiyo kama Yanga akijichanganya, huenda akaangusha alama, alafu huenda ikampa faida Simba Sports Club.
Kama
Kama Yanga akijichanganya, huenda ikampa faida Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa.
Unadhani imani waliokuwa nao Young Africans ya kushinda kwa kila mchezo inaweza ikawa ni miongoni na sababu kubwa ye wao kurejesha matumaini ya kwenda kutoa ubingwa msimu huu?
Wapi?
Young Africans.
Yes, malengo na mipango ni kuchukua ubingwa. Lakini lazima tuzungumzie pressure, lazima tuzungumzie na wapinzani watakaokuja mbele yake. Kila mtu anajua lengo la Yanga ni kuchukua ubingwa na ndio mipango yake halisi, na ana faida ya kuchukua ubingwa, yuko juu kwa alama 5. Lakini nazungumzia pressure, nazungumzia mifumo. Akijichanganya huenda akampa mpinzani wake nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Tumzungumzie kocha Molin, mchezo wake wa kwanza, lakini pia vile vile anapata ushindi wa magoli 3 dozi.
Ameanza vizuri, amepata matokeo, lakini vile vile pia amepata ushindi mkubwa. Lakini sisi ambaye tulicheza mpira mitaani tuna kitu tunasema hamasa. Yes, inawezekana wachezaji wamempa hamasa ama kocha ametoa hamasa. Nahitaji mechi 5, mechi 4 kufanya tathmini ya mwalimu ambaye ni Mourinho kwa ubora wake ama ni wachezaji ambao wamempa hamasa kwenye mechi ya jana.
Jana umeziona ndondi zimepigwa ule KMC.
Sio faida yangu hiyo.
mashabiki wenzio wale
Mashabiki wenzio.
Sio faida yangu hiyo.
Tena wengine ni majirani wenzio.
chama lako
Pale nyumbani kwenu akifanya hivi tu uko kwenu.
tena wa chama lako,
Sio faida yangu hiyo.
mashabiki wa chama lako wale, chama lako
Mashabiki wa Simba. Mimi chama langu Simba. Mimi chama langu Simba.
unakaje?
Asante sana.